KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Waislamu kuchinja wako sahihi kwa sababu wao wanafanya mpaka leo na wana idi yao inaitwa idi ya kuchinja. Mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye anafanyaje? Anachinja. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anachinja. Mkurugenzi wa usalama wa taifa anachinja. He's a Muslim, naye ni Muislamu anachinja. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Waislamu dunia nzima wanachinja kwa sababu wao hawajifichi kama sisi ambavyo tunasema hiyo ni agano la kale. Hakuna sadaka agano jipya. Zote ni agano la kale. Yesu alikufa sawa, alikufa kwa ajili ya dhambi za ondoleo la dhambi za wanadamu, lakini sadaka inabaki pale pale na inafanya kazi katika maisha ya watu. Kwa hiyo Waislamu wao wanachinja kwa sababu wao hawajifichi. Unajua kitu ambacho watu hawakijui. Waislamu wanaamini Ibrahim ni baba yao wa imani. Ndio Qur'ani inawaambia hivyo. Na sisi Wakristo tunaamini pia baba yetu wa imani ni nani? Ni Ibrahimu. Lakini wao wanafanya kwa matendo, sisi hatufanyi kwa matendo. Yaani wanachinja Waislamu kwa sababu wanaazimisha siku ya nani? Ya Ibrahimu alichinja. Wanachinja kweli. Alafu nyama wanafanyaje? Wanawapa majirani, wanawapa yatima, wanawapa wajane. Sasa kama mnaenda kwenu afu mnachinja nyama, wanakula yatima na wajane, kuna ubaya gani? Ubaya unakuja kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kufanya mambo ya kishirikina. Kwa sababu wako pia wanaochinja wanaita waganga, wanafanya mambo ya mila na tamaduni, wanamwaga sijui juu ya kaburi na nini. Haya mambo ndo hayafai. Lakini kama kuchinja tu mnamwomba Mwenyezi Mungu na nini, mnakula nyama nyingine mnapelekea wajane, majirani, ile haina ubaya wowote ule. Ubaya ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na ushirikina. Hiyo ndo haifai.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.